Niongeze kingine kwako mtazamaji, wakati unaoda kitu labda ni nguo, akipiga picha ameivaa Yusra, ukaona imemkaa imempendeza, ukasema na mimi nataka kama hiyo. Jiangalie pia na wewe. Sije ukagombana na Yusra bure. Huenda yeye amevaa au mjukuu wa Mtume ameivaa imemkaa, na mimi nataka kanzu kama hiyo hiyo, kama anayevaa shehe fulani, alafu mimi navaa inaonekana imenivaa. Lakini muhimu. Lakini hichi ambacho umesema, tunapita kwenye zama ambazo zina mtanzuko kwenye sekta ya usafirishaji ambayo inaathiri kila kitu, bei zinapanda, muda wa kupokea unaweza kubadilika, lakini maelezo unayoyapata kutoka kwa mtu ambaye anasafirisha nayo yanaweza asikuridhishe. Tuelewane na maisha yaweze kwenda. Tutarudi tena kwenye biashara zako na hizo kazi zako. Kikubwa nilitaka uniambie Yusra, huku unafanya kazi, naamini kwa kazi unazofanya una watoto, kuna watoto wanaohusika huko.
Ndio.
Okay. Na wewe una watoto wa kwako kama wewe?
Ndio. Mi ni mama wa watoto wawili.
Wow.
Kwa hiyo nina watoto.
Unaendeleaje kubaki kwa mawasiliano na wanao ukiwa huko? Labda uniambie ukija unakaa muda gani bila kurudi Tanzania, na unahakikisha vipi wanao hawakumisi wewe kama mama?
Swali zuri sana hilo.
Kama lina, naona umevuta pumzi, kama lina ugumu, kunywa maji kwanza, alafu ndo tujibiane hapo.
Hapana. Hapana. Halina ugumu wowote.
Na watoto, endapo mtamtazama mama akijibu na akisema ambacho ndicho anafanya, please hold her accountable. Mhakikishe kwamba hicho alichosema nakifanya. Kama anachopata anawatumia sawa, kama hatumi mdai, lakini naamini anatuma. Yes.
Natuma.
Mahusiano yako na watoto ambao, yeah.
Nashukuru kwa kuniuliza hilo swali la kuwa nina familia na watoto na wasiliana, napata muda gani wa kuwasiliana nao. Mimi watoto wangu hasa wa kike ambaye yuko nyumbani, nawasiliana naye kila siku endayo kwa Mungu.
Ni mkubwa kiasi gani?
Mwanangu ni mkubwa, miaka 20.
Oh, mashallah.
Ndio.
Baadaye, okay, tuendelee. Sawa. Ehe, na mwingine?
Na mwingine yuko boarding.
Okay.
Huyo ambaye yuko boarding huwa nawasiliana naye kwa wiki mara 2.
Okay.
Nitapigiwa shuleni labda matumizi yake yameisha. Mwalimu atanitafuta, atanipigia, ongea na mwanao, nitaongea naye, ana changamoto zozote za hapa na pale nitatatua. Lakini maximum naongea naye kwa wiki mara 2 au mara 1.
Ah, safi sana.
Ndio.
Angalau uko mbali lakini upo.
Ndio, niko mbali na kila mwaka huwa nasafiri naenda nyumbani.
Ah, safi sana.
Ndio.
Kwa unatafuta kwa ajili yao, naamini ile.
Ndio, ndio.
Ikikupendeza utaongea baba yao, lakini hiyo tuachane na kwa sababu wewe sio baba yao, wewe ni mama yao.
Haya kuhusu. Mimi ni mama yao, ya baba tumwachie baba.
Baba hao watoto, kama upo unasikia na wewe unataka kuja kujibu mapigo, tunapatikana. Wewe njoo hapa tukuhoji hayo maswali. Utuambie kama una faida anachofanya mama wa watoto ama wewe unamwezeshaje.
Hapana, pesa za mwanamke ni za mwanamke, za mwanaume za mwanamume.
Kila mmoja na zake au za mmoja ni za wote?
Ya kwake ni ya kwangu. Alafu ya kwangu ni ya kwangu.
Ya kwako ni ya kwako.
Ya kwangu na watoto.
Ila kuna wakati hela yake unaweza ukaifanya yako na ukaifanya ionekane kwamba ni ya kwako na watoto, kumbe ni ya kwake.
Ni ya kwake lakini ni ya kwangu na watoto.
Sawa. Starehe yako ni nini?
Starehe yangu music.
Muziki.
Napenda kusikiliza muziki sana.
Kuimba?
Na kuimba hapana. Ila tu
Muziki gani unaopenda kusikiliza? Ya bongo, ya nje ya bongo?
Mixer.
Taarabu unaweza?
Taarabu siwezi kwa sababu taarabu hapo sasa kipengele. Unajua pia Waislamu tunaolewa ukewenza.
Na bongo flavor?
Kwa hiyo unaweza ukasikiliza taarabu mke mwenzio akaja akakugongea mlango, unamwekea mafumbo.
Shajua.
Umeona? Kwa hiyo mimi sio mpenzi wa taarabu.
Shajua. Ndio maana ameniambia hayanihusu.
Sipendi. Unaweza ukaweka taarabu jirani akaja akakugongea.
Okay.
Kesho unapita jirani akusalimii.
Oh, mama fulani jana kaniwekea taarabu. Haya, unamwekea taarabu jirani, una roho mbaya. Kesho umeanguka, jirani atakuja? Hapana, jirani hawezi kuja. Kwa hiyo mimi sipendelei kusikiliza taarabu kwa sababu nadhani mazingira ambaye nimetoka. Ndio.
Aha. Sawa, tunapokuwa Dubai, starehe yako ni nini ukiachana na muziki?
Na kulala.
Okay, hiyo hiyo niko limited nayo kwa sababu wengi wanaolala milango inakuwa imefungwa, siwezi kujua huko.
Napenda usingizi. Hapana, sasa lazima ulale, pumzike.
Sijui sasa ndo ningekuuliza unalala na nani, mnalalaje, lakini hiyo tuiache, tutulie na hiki ulichosema ndo starehe yako ya kulala.
Usingizi, mimi napenda kulala.
Yusra, mimi ni miongoni mwa watu ambao yani wewe ni Mtanzania wa kwanza, actually I need to declare this. Wewe ni Mtanzania wa kwanza kuonana nawe baada ya mimi kuhamia Dubai.
Ndio.
Na kwenye yale ambayo tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara, naamini kuna kipindi uliwahi kuniita bahili, uliwahi kuniambia mimi ni mgumu, lakini natumaini kufahamiana kwetu kuna ambayo umenifaa na mimi kuna ambayo nimekufaa.
Ndio. Ndio.
Sasa na wale wanaokutazama naamini kuna kingine wanatamani kujifunza kutoka kwako, ama hicho umejifunza kutoka kwangu ama kutoka kwa mtu yeyote. Wape ujumbe alafu baadaye uwaite wateja waagize vitu kupitia Yusra. Sijui kampuni yako inaitwaje, lakini hivyo hivyo.
Sawa Mr. Justus, sijajuta kukufahamu au kukutana na wewe.
Ukijuta umechagua mwenyewe.
Hapana, sijajuta wala
Maana mimi hata sijuti.
Hapana. Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia wewe.
Moja,
Moja, uliwahi kunishauri.
ubahili.
Nilikuwa nakwambia Justus, da, isiwe ni mbahili. Ukaniambia hapana.
Nikwambia huu ndo umri wa ubahili sasa hivi.
Lazima akaniambia hapana, sio ubahili. Unatakiwa uweke pesa katika mipango. Yusra, nikuulize, ukienda saluni, kuna faida unayopata? Unaenda saluni unafunga kilemba. Nani anaona hizo nywele? Hakuna. Si bora unyoe unini? Unyoe nywele, ufunge kitambaa. Utasevu kwa wiki unatumia bei gani ya saluni? Nikamwambia kwa wiki naweza nikatumia kiasi hiki. Akaniambia sasa iko kiasi ukiweka kwa kila wiki, kwa mwezi mzima, kwa mwaka, una kiasi gani? Si bora unyoe. Acha kutumia pesa pasipo na vitu vya msingi.
Hiyo amenisingizia, ila ni kweli. Tumia pesa kwa vitu vya msingi.
Ndiyo.
Okay.
Na kitu kingine alichonifundisha Mr. Justus ni kwamba usikae bila kuwa na akiba. Yaani make sure unatumia kiasi fulani. Unapopata mshahara, unapata 500, hakikisha kila mwezi unaweka shilingi 100. Hiyo 100 ambayo utaweka kila mwezi kwa mwaka, hiyo pesa itakusaidia. Pamoja pia alinisisitiza unaweza ukaweka UTT kuliko kuweka hela chini ya godoro, unaweza ukaingiza UTT ikakuzalishia pesa ambayo ikalala, kesho ukaamka imeongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia Mr. Justus, hasa kwenye kuhifadhi pesa na kutokutumia pesa pasipo sababu za msingi na kutokuwa na akiba.
Wow.
Ndiyo.
Sina ugomvi na wenye biashara za urembo. Sina ugomvi na watu ambao wanaishi leo, kwamba nimeipata leo ngoja niitumbue yote, kesho itajitegemea.
Ndiyo.
Lakini sina ugomvi na wale ambao hamna akiba. Huenda na mimi pia sina akiba, lakini silalamiki kwamba sina akiba. Kwa hiyo ni kushukuru sana kwa hilo kwamba kuna ambalo umejifunza, kama umelisema hivi publicly, ina maana kuna anayeweza kujifunza kutoka kwako, na kama ambavyo na mimi nilijifunza kutoka kwa watu.
Kwa watu, ndio.
Ni kushukuru kwenye hilo.
Nashukuru sana.
Ukitaka kuwavutia wateja, yani ungekuwa unawaambia neno moja ni la hao wanaotaka kuagiza vitu kutoka Dubai, unawaambia nini ambalo hawajalisikia kwa wengine wanaoagiza mizigo?
Naam.
Mimi naweza nikaambia Yusra anachojua ni mwaminifu.
Hicho najua.
Ndio.
Kwa uchache, lakini kwa uchache ule naojua, lakini sijui wengine wanamjuaje. Lakini hebu tuambie, tuita wateja ili waje waagize mzigo kupitia wewe. Unaweza ukatuambia mitandao yako ya kijamii unatumia handles gani, na ili watu wakufollow na waanze kuagiza vitu na wewe, au useme kama unataka hiki na hiki, hiki sawa, hiki hapana.
Hapana, siwezi kusema hiki hapana, hiki ndicho. Hapana. Kama biashara ambaye inapitika ya kihalali, siwezi nikasema hapana. Biashara ya halali yoyote mimi nafanya.
Okay.
Ndio.
Mitandao ya kijamii unapatikana wapi na wapi?
Natumia Instagram ambaye najiita Blessing Woman.
Wow.
Ndio. TikTok natumia Nice Woman.
Ah, majina yote mazuri.
Ndio.
Blessing alafu na nice.
Lazima ni hapana, you have to, Waswahili wanakuambia jitabirie mema.
Ah, yeah.
Kwa hiyo siwezi nikaenda nikajiita bad woman and I am blessing woman and I am nice woman. Hiyo inakuwa imekaa sawa.
Wow.
Najipresent kwa majina yaliyotakasika, majina yenye maana, majina ambayo hata mtu akikuona huwezi ukaenda ukajiita jina ambalo halieleweki.
Inshallah, inshallah ndo maana.
Wanasema jinuie mema. Kwa hiyo mimi najinuia mema, najikubali.
Ndio maana akaambia jamani, nyinyi mtakao oda baibui sijui abaya kupitia Yusra, jiangalie vizuri. Asije akaivaa akageuka akaambia mnaona ilivyopendeza, na we jiangalie wakati unajiangalia ukiwa unaoda, asije ukagombana na Yusra bure. Blessing Woman amesema.
Ndio.
Mimi ni kushukuru sana, nimefurahi kupiga story na wewe. Kuna watu wanatafuta kazi, wanataka kuona kama Dubai ni sehemu nzuri ya kwenda. Waanze na nini? Watafute taarifa, wawe na passport, wawe na tiketi, wapande ndege waje, ama kuna nini cha kuambia?
Kitu ninachowaambia wasichana, wadogo zangu, dada zangu, hata mama zangu ambaye unaona una nguvu za kufanya kazi. Kwanza jiamini kwa kile kitu unachotaka kukifanya. Unataka kuanza safari ya kutoka nje ya nchi. Kitu cha kwanza, jiandae kiakili, jiandae kiimani na uwe na hati ya kusafiria. Ina maana unapotaka kutoka nje ya nchi huwezi ukatoka bila hati ya kusafiria. Kitu cha kwanza uwe na hati ya kusafiria. Huwezi ukasema unaanza na ticket, unaanza na visa, huna hati ya kusafiria. Hapana. Tafuta passport. Ukishapata passport, kuna makampuni mengi ambayo pia yanasafirisha watu ambaye yamesajiliwa na serikali. Ndiyo, yapo mengi tu. Kwa anayehitaji anaweza akanitafuta na nikampa mwongozo, nikampa maelekezo ni wapi anaweza akaanzia na akafanikiwa. Ni watu wengi ambaye pia nimewasaidia. Wako Saudi Arabia wengine, wengine wako Omani. Usiogope wewe msichana, usiogope kuanza kitu unachokitaka. Labda mkakaa mitaani mtu akakwambia hapana, usiende kufanya kazi Omani, usiende kufanya kazi Uarabu, nani Dubai, sijui Saudia.
Ukifika huko unanyang'anywa passport, unafungiwa ndani, mnauliwa huko.
Hapana, kunyang'anywa passport, hapana. Hizo zipo. Mimi wakati kipindi nataka kuja kufanya kazi, ningekuwa nasikiliza maneno ya kuambiwa, nisingefika hapa nilipo. Hapana.
Nenda wakunyang'anye tuone.
Unajua, hapana, kuna wengine wapo kwa ajili ya kukatisha watu tamaa. Unajua sisi Afrika tuna zile mentality za kusema kwamba ukienda sehemu fulani unafanyiwa hiki. Nenda kajaribu, usisikilize maneno ya kuambiwa. Toka kajaribu na uwe na imani ya kuwa utafanya, utaweza. Kile kitu ambacho kinakusukuma ndani yako. Mimi hapa unaweza kuniambia Yusra, huwezi ukafanya ukanyanyua hii meza. Hapana. Wewe ndio umesema siwezi kunyanyua hii meza. Lakini mimi kupitia mimi naona hii meza naweza nikainyanyua mwenyewe na kuipeleka pale. Lakini kama sihitaji kunyanyua hii meza, nitakwambia siwezi. Kila kitu ni kuamua, kila kitu ni kutaka, kujituma. Kazi za ndani watu wanazidharau sana. Lakini mimi ninaweza nikasema najivunia kwa kazi ya ndani ambayo nimefanya ndani ya miaka 10.
Miaka 6 kwa mwajiri mmoja na miaka 4 kwa mwajiri mmoja. Nimefanya kwa miaka 10 kwa waajiri hawa wawili tofauti. Uvumilivu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo unapitia katika kazi. Lakini je, Yusra nimekuja kuangalia magorofa? Hapana.
Kuja kufanya kazi.
Yusra nimekuja kupanda metro? Hapana. Yusra nimekuja Dubai kwenda mall? Hapana. Kilichonileta hapa Dubai ndo kile ambacho naipa kipaumbele.
Kutafuta hela. Safi sana.
Ndio. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi usiangalie. Kuna rafiki yangu yuko mtaani, mwingine anakuambia mimi naenda kufanya kazi, kazi ikinishinda naolewa. Unaolewa na nani wewe binti? Hapana, unapoenda kufanya kazi weka akili naenda kufanya kazi. Usiseme naenda kufanya kazi nikishindwa naolewa. Toa akili ya kusema unaenda kuolewa. Hapana. Kuolewa kupo, lakini huwezi kusema unaenda kufanya kazi pakikushinda unaenda kuolewa. Unaolewa na nani?
Kuolewa kwenyewe kazi.
Kuolewa kwenye kazi. Kwa hiyo hapana, kuna vitu ambavyo weka kipaumbele.
Kukushinda unafanya, unaachika.
Naenda kufanya kazi, akili yako weka kwenye kazi. Naenda kufanya biashara, akili yako weka kwenye biashara. Hakuna mtu ambaye alinyanyuka akaamka na kujikuta labda yuko Dubai. Hapana. Tumeanza chini. Hata mimi nilikuwa sipati kazi ambaye na hofu, lakini nilivumilia kusema kuna leo. Unakaa ile siku ya kwanza ukilala ukiamka, siku imeisha. Kwa hiyo unazidi kujipa moyo, mwezi, mwaka, miaka. Mimi nilisema nikienda Dubai nafanya kazi miaka 2, nikija nafungua biashara. Lakini mwaka wa 10 bado nipo. Kwa hiyo
Tuseme ni neema au bado ni
hapana, ni neema. Neema ipo, lakini sijafika napotaka.
Inshallah.
Ila nusu nimefika.
Mungu akujalie.
Bado nahitaji kwenda mbele na mbele. Mwisho wa siku nitoke kwenye kazi ya kuajiriwa, nitoke kwenye visa ya mwajiri. Kama unaweza kujisimamia ukafanya visa yako mwenyewe, na mengine pia yanaweza nikafanya kupitia kujiamini.
Wateja wa Yusra mnao mchango mkubwa sana wa kumvusha hapo. Amesema anataka aanzishe biashara, afanye biashara, atoke kwenye visa ya mwajiri na afanye makubwa.
Ndio.
Kuagiza kupitia yeye ni mchango mkubwa sana wa kumfikisha kule anakotaka kwenda, anakotaka kufika. Lakini ameongeza kwamba umakini kwenye nani, kipaumbele kwenye kile ambacho unakifanya, hilo ni la muhimu sana, ni la muhimu kuzingatia, na tujikite kwamba kipe kipaumbele.
Ndio.
Uko shuleni, masomo ndo kipaumbele chako. Upo kwenye ndoa, ndoa yako iwe kipaumbele chako.
Ndio.
Upo kwenye kazi, kazi hiyo ndio kipaumbele chako. Kama huna kazi, kulala ndo kipaumbele chako. Hii nimesahau.
Chochote.
Mimi nimemaliza kutoka, naamini tumezungumza, lakini kama lipo ambalo sijakuuliza ila ungependa kulisema, karibu.
Hapana.
Kama uwezi, mimi nitaomba wazime kamera, ila wasizime wakiwa wamezima. Utuimbie wimbo mmoja tu ambao unakufariji mambo yakiwa hayaendi, alafu uondoke.
Sasa wimbo gani ambao nitaimba ambaye mambo yakiwa hayaendi?
Yani kuna wakati siku haziendi, uelewi, unaishia kuimba wimbo ndo unakuvusha kwenye hiyo siku. Umesema wimbi taarabu. Taarabu ungesema umpati huyo, hiyo hapana.
Hapana.
Sasa.
Wimbo ambao mimi napendaga sana kusikiliza ni ule wimbo wa Mbosso ambaye anasema sijui anaimba nini ile. Yaani anaamini Mungu ni wetu sote. Labda siku yangu ya kupata haijafika. Huo wimbo ndo na uwaga napenda sana kuusikiliza.
Siku yako ya kupata ishafika,
Ndio.
ila unapata kwa kipimo.
Naam.
Kuna kitu kinasema, rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba kila mmoja kwa karama, kadri na kudra zake.
Ndio Mwenyezi Mungu ndio.
Una kipaji kinakupa mahitaji kadri unavyotaka, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi hivyo, mimi nakumbuka wimbo mmoja unasema, niliishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu, ya kwamba niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Nashukuru kwa kuniheshimu kuja tuzungumze. Naamini na mimi nimekuheshimu pia tuweze kuzungumza. Kwa mazungumzo haya ndo mafanikio yako, ndo mafanikio yangu ya maisha yangu ya sasa na ya baadaye pamoja na kwako. Mimi nakuombea mafanikio mema.
Amina.
Kuna wimbo mmoja unamalizia, anasema migogoro na migongano ya kazini ni ukosefu wa nidhamu. Epuka migogoro na migongano na wateja wako, lakini pia na bosi wako. Asante sana Yusra.
Asante, nashukuru pia.
Karibu sana.
Haya, asante.
Shukran.